So and Babu knows what he is called to do. Matiang'i, I feel, I'm going to say I feel like 30-70. Like 30-70 for me.
But he can. What if he comes and clear his name in the court and say that your story must say, mi sielewi, okay? Yes, I was the nini of that time, lakini hata mimi siku understand venye vitu zilifanyika. Sawa? And maybe they can.
Utakosaje kuunderstand na vitu zinafanyika ndio internal security?
Aya, Murkomen ana understand.
Acha.
Unajua by the way, unaona like right now Kenya wakiamua wale watu wote wenye wamekuwa on the security department hapo, ni kama watu wote wenye wamekuwa kwa security watawekwa ndani. Because there is, I don't think there is someone mwenye amekuwa hapo, huh? Watu wakakosa kukufa, watu wakakosa kuuawa, hakuna. There is no. Na mtu atakwambia mimi hata sielewi walai. Hata mimi nishtukania tu. Nasikia watu wanatupwa River Yala, nasikia watu wanauawa.
Unashtukania aje? Wewe unashtukania ama ni nani anashtukania? Matiang'i. Eh?
Matiang'i. Huyu Murkomen.
Anashtuka, huwezi kushtukania. Let me ask you. I really asked Felix something. Sawa? Hata tuache na Felix, Felix hata si wa hii studio. The producer and everyone that is here, sawa? Cameras, kamera imepotea. Tunaweza kuuliza jirani?
Unauliza watu wako hapo?
The people that are there, the people who are involved. Producer, kamera ziko wapi? Who deals with the camera? It's you.
Okay. Nikitoka hapa, si niliacha kamera hapa. Mimi nikaenda. Nimerudi asubuhi hakuna kamera. Nauliza nani mwenye niliacha hapa?
Uliacha nani hapa?
Nikitoka, so, of course unasema nikitoka mimi niliacha fulani na fulani, ama niliacha fulani mimi nikaenda. Na ukitoka kama ukuacha mtu, maybe kuna mtu mwenye ameingia huku. Yeah? I think you understand our studio. Maybe kuna mtu amekuja akaingia akachukua kamera, maybe anatengeneza, and then you start asking the whole nini. Kama hakuna, of course tuseme River Yala unaweza weka kamera, lakini kwa nini tunakuwa na zile kamera mnaweka? So mnaweka mnaona huu nini, lakini there is some things that can happen hata wewe uelewi. By the way, uelewi. Like I don't know what I did. Specs zangu ndio zivunjike, mimi ndio nilikuwa nazo mimi. Lakini nikizitoa zilikuwa vizuri. Na si ati nitasema mtoto ndio alikuwa amegusa, watoto walikuwa wamelala. Nikazika pale kwenye meza. Nikiamka, I was the first to wake up. Lakini niliamka nikakuta miwani imevunjika. Nilijiuliza maswali hiyo siku. Sasa hapo ndio nakwambia mtu ala anaweza amka ama umekuja kuambia we kuna kitu ina happen mahali, tunaona watu wanakufa wako kwa River Yala pale. Hebu twende uone nini ina happen. Ndio sasa ukimbie.
I hear those ones were judicial killings. Ilikuwa tu ni eti mtu serial killer. They were judicial killings. So basically ndio maana kwa sikia Ruto akikampeni anasema ataacha.
Ataacha nini?
Sikuwa watu. Ata yeye regime yake alikuwa anasema, sasa ulisemanga ipo. Anasema regime yake haitakuwa inaua watu.
Na sasa inadu.
Vizuri kwanza. Mchana pia.
That's why I tell you guys, these people while they are campaigning, aki walai. Nafaa unasikiza tu maneno yao. Ata atastopisha hii maneno ya killings. Sasa hata wake hawaendi kwa river, wake wanatupwa kwa shimo. Near the police station, the most worst. Yani but what? God should just come and be the king of this country, because hao watu, there's no one mwenye unaweza weka hapo useme huyu ako hata better ama ako best. Everybody here is to be questioned. Kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kwa Ruto. Okay? Hii kesi iko tu na watu wengi. Hawa watu wa security wote hawa, mtu mwenye anaguza, hata kama unaguza tu kidogo hivi Wa security, you should be questioned. Huyo Murkomen inafaa uulizwe maswali mingi sana. By me, I don't see if Murkomen is working. I don't kabisa. Sioni, kwa sababu hata mnaongea leo, anakuja kesho anasema yeye hata ajui, yeye hata elewi, lakini anaenda kuangalia DCI wanachunguza and then imenyamaza. Hakuna DCI walikuwa wanachunguza kitu. Story imeishia hapo hivyo. Kama ile ya Gachagua venye alikuwa na launch chama chake. Murkomen alikuja akasema aje? Yeye hata hakujua kuna chama ilikuwa ina launchiwa mahali, hakujua kama kuna mtu ana launch chama, hakupewa, hakuambiwa, hakupigiwa simu ama hakuna mtu mwenye alitumwa kwake, lakini DCI wanafanya uchunguzi. Umeisikia any response? That is the government we have now. Hawajai sema ni nani alienda akaharibu mkutano ya Gachagua. Hata kama unachukia mtu namna gani, security, it prefers to everyone. It doesn't, yeah, every Kenyan.
Every Kenyan.
Kila mahali tu anatakiwa. Ile ya kanisa mlisema mnachunguza. Did you bring back nini? Mlileta feedback kweli? Amukuleta. Aya, sijui ingine, sijui alipatikana nini, alifanyika wapi? The same thing, DCI wanachunguza. Sijui hao DCI wanachunguza mpaka wa leo hii. Ya nini ndio hiyo? Bado wanachunguza. Haya, hii yenye watu walikufa, watu wanauawa kwa wakirushwa kwa mashimo, wanakatakatwa pande vipande, wakiwekwa kwa magunia.
Ati?
Kwani wewe uko Kenya gani?
Niambie. What? When? When was that?
It's just few, tuseme imekuwa ni last year ama?
Mm-hmm. Mm.
Yenye kuna kijana fulani alishikwa na bag kwa mgongo. Kumbe kuna kichwa sijui nini.
Ule aliubiaga.
Eh.
Eh.
Ndio sasa that time kulikuwa kumepatikana karibu na police station, sijui wapi pale Kwari.
Mm.
Kumbuke watu wakiongelea Kwari mahali.
Mm.
Karibu na police station. Watu wanauawa, wanakatakatwa na mostly walikuwa ladies.
Mm.
Wanauawa, wanakatakatwa vipande vipande. Okay? Wanawekwa kwa magunia, wanaenda wanarushwa pale. Wanaenda wanarushwa pale. Hiyo story mahali ilishia, by the mahali nyamazie, me I don't know.
Mhm.
Ijaiendelea. DCI wanafanya uchunguzi until now. Hakuna feedback yenye tunapatanga.
Mhm.
And then you tell us tuko na security. Tuko na police. Tuko na mkubwa wa polisi anaitwa nani? CS wa Interior Security. Wewe wake anakujanga wao ambao wanafanya uchunguzi. Hiyo uchunguzi bado inafanya, itafanya mpaka miaka 5 ziishe, tena mwapigie kura warudi tena waendelee kufanya uchunguzi. They are not serious. Actually, I've seen that like they are not serious with their work. Anya wako serious. Mtu ako tu pale haya apate tu mshande na afanye venye.